Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa huku Wakenya wakijiandaa kuweza kutoa maoni kuhusiana na hoja ya kuweza kumtimua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakazi wa eneo la Mlima Kenya wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao, na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia sana, tumeweza kufuatilia baadhi tu ya maoni ya wakazi kutoka kaunti za Meru na huko Tharaka Nithi, ambapo baadhi ya wakazi kutoka maeneo hayo wanasema kwamba sasa wabunge wanafaa kuweza kumfurusha mara moja yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakisema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuchukua bahati ya mtu mwingine, ambapo sasa Kithure Kindiki yeye ndiye angefaa kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, na hata baadhi ya viongozi na wananchi wanapendekeza kwamba Kithure Kindiki anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo inasemekana kwamba wabunge waliweza kupiga kura na wakaweza kumuunga mkono Kithure Kindiki kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto, lakini Rais William Ruto alienda kinyume, kwani kutokana na kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa na pesa za kutosha, basi Ruto aliweza kumteua Rigathi Gachagua kwa sababu alikuwa na pesa ambazo zingemsaidia yeye kuweza kufanya kampeni na akamwacha yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki. Lakini sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya, hasa wakazi wa kule Tharaka Nithi na vile vile Meru, wanasema kwamba sasa mtu ambaye anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ni Mheshimiwa Kithure Kindiki. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kung'atuliwa uongozini, Kithure Kindiki anafaa kuweza kuchukua nafasi yake, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?